Saini makubaliano kuichezea Simba Sports. Mmoja wapo akiwa ni Jonathan Sowah ambaye leo imethibitishwa rasmi kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji wa Simba Sports Club baada ya makubaliano kwa klabu zote mbili, kwa maana ya Simba Sports Club na Singida Big Stars. Na mchezaji mwingine ambaye haijathibitishwa moja kwa moja kwa 100% lakini it's all about 90% ni Rushine De Reuck ambaye anatokea Mamelodi Sundowns, anakuja kujiunga na Simba Sports. Huyu naye imethibitika hivyo kwa sababu tayari as we speak yuko nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kuingia kambini na kuelekea nchini Egypt. Mwingine ambaye anatajwa ni Semfuko kutokea Coastal Union, anatajwa naye kujiunga na Simba Sports Club ambaye atakuwa ni miongoni mwa wachezaji watakaoelekea nchini Misri. Mchezaji mwingine ambaye alithibitisha kwa yeye mwenyewe kuzungumza kwamba amesajiliwa na Simba Sports ni Alassane Kante. Huyu naye pia ameshathibitisha kwamba anajiunga na wekundu wa Msimbazi. So kwa Simba Sports Club kutoa taarifa kwamba wamemsajili nani na nani bado wanafanya siri, lakini kwa sababu tasnia ya habari ni tasnia ambayo inaruhusu upekuzi, inaruhusu uchunguzi, na unapojiridhisha juu ya jambo fulani unayo haki na ruhusa ya kuitoa hiyo taarifa. Maana yake ni kwamba hizi speculations zote zinazozungumzwa na zinaletwa na waandishi wa habari zina ukweli, kwa sababu moja kati ya nguzo za uandishi wa habari ni kuripoti taarifa ambayo ina ukweli. So obviously kwa sababu ni taarifa ambazo zimeripotiwa na waandishi wa habari nguli nchini Tanzania, media houses ambazo ni very trusted. So I can here prove kwamba hawa wachezaji niliowataja wameshasajiliwa na Simba pia. Kwa hiyo na sisi Anwaary TV tunathibitisha kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji wa Simba, Alassane Kante ni mchezaji wa Simba, Rushine De Reuck ni mchezaji wa Simba, lakini pia mchezaji Neo Maema inakaribia kuwa mchezaji wa Simba. So watazamaji wa Anwaary TV hii wanapaswa kuifahamu kuwa hawa wachezaji tuliowasema mahali hapa tuna uhakika wa 100% wataenda kuitumikia Simba Sports Club. Wengine ambao bado wanahusishwa, tujipe muda, tutakuja hapa tena, tutakuja kuthibitisha kwamba wamesajiliwa na Simba Sports Club au kitu gani kimetokea. Wakati Fadlu Davids amepoteza bao 2-0 dhidi ya Young Africans kwenye ule mchezo ulivyomalizika, alivyozungumza na kituo cha runinga kinachomiliki haki za matangazo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, alisema Simba imekosa maturity, Simba imekosa ile gut of competition, kwamba ile hali ya kupambana uwanjani wameikosa. Anahitaji wachezaji wenye hiyo hali. Ukiangalia aina ya sajili alizozifanya ambazo ni viashiria kwamba amehusishwa kwa asilimia almost 100, ameenda kutibu yale maelezo ambayo aliyazungumza wakati amemaliza kucheza ule mchezo dhidi ya Young Africans. Ujio wa Neo Maema dili kikamilika, inaweza kuwa ndio usajili bora zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameprove akiwa na Mamelodi Sundowns, amecheza kombe la AFL, amecheza CAF Champions League, ameshinda ligi kuu South Africa mara nyingi, amewahi kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns. Sina shida kabisa na ubora wake, ni bonge moja la mchezaji, amesha prove. Ameprove kuanzia uwanjani aliyokuwa akiyafanya, ubora wake unajidhihirisha, lakini umri pia ni decisive factor ambayo inafanya mimi niamini ni usajili bora so far utakaokuwa umefanyika kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Waliokuja kutokea nje ya Tanzania ambao wana quality ambayo unaweza ukawaweka kwenye level moja na Maema, labda tusubiri Dumbia kama atatambulishwa kweli, anaweza akawa anafika heti Za Maema, lakini the rest waliotambulishwa hakuna ambaye anaweza kafika zile heights ambazo alizonazo Maema, kwa maana ya ubora alionao. Yani sio issue tu ya kwa Mamelodi Sundowns, quality aliyokuwa nao ya ubora ni quality ya juu sana. Yani pale unapata ile touch halisi ya Clatous Chota Chama, ile touch. Sasa bado hapa kuna factor ya umri ambayo bado inafanya nini, inambeba, lakini ni binadamu anayetumia mguu wa kushoto, another decisive factor uwanjani. Wachezaji wanaotumia mguu wa kushoto ni ngumu sana kuwakaba wale watu. Inawezekana ndio maana ni exceptional, hiyo exception yao inaanzia hapo kwenye kutumia mguu wa kushoto. Most of the players wanatumia mguu wa kulia, lakini once it comes kwenye kutumia mguu wa kushoto, mchezaji anakuwa na X factors. Hata shuleni walio wengi wanaotumia mkono wa kushoto wanatajwa kuwa brightest darasani. So unaweza ukaona ni namna gani kunakuwa kuna hii coincidence. Kwa hiyo ukimzungumzia Neo Maema unazungumzia mchezaji wa status ya juu sana uwanjani. Sitaki kuzungumzia sokoni kwa sababu anakuja kwa mkopo, lakini as it stands kwa wachezaji ambao wameshatambulishwa mpaka sasa, labda itokee kwa siasa za mpira wa Tanzania, Feisal Salum akijiunga na Simba ndio itakuwa dili kubwa kuliko zote.